Kuna wanawake ni wazuri sana, wana shepu, wana mvuto, kila mwanamme akiwaona huwa anawatamani, lakini cha ajabu mahusiano yao huwa hayadumu. Kila mwanamme anayekuja huwa anaondoka, hadi wanawake wenzao wanabaki wanashangaa, he, mpaka mrembo yule pia kaachwa, yaani na uzuri wote ule. Kweli wanaume hawana huruma. Lakini ukweli ni huo, sio kwamba wanaume hawana huruma, hapana. Kuna tabia moja mwanamke yoyote duniani akikosa ataachwa, na hakuna mwanamme anayeweza kumvumilia mwanamke ambaye amekosa tabia hiyo kwa muda mrefu. Tabia hiyo ni heshima. Najua pengine hii sio mara yako ya kwanza kukisikia kitu hiki kikizungumziwa, lakini mwisho wa siku ukweli utabakia pale pale tu. Wanaume wengi duniani wanampenda sana mwanamke mwenye heshima pamoja na utii. Hayo mambo ya shepu nzuri, sura nzuri, mvuto wa nje, hayo ni kama bonus tu, lakini ukweli ambao watu wengi hawautaki kusikia ni huu kwamba mwanamme anaweza kuvutiwa na uzuri wako, lakini atachoka na tabia yako. Na kwenye kizazi hiki wanawake wengi sana wameanza kuona kama kumheshimu mwanamme ni udhaifu. Wameanza kuona kumheshimu mwanamme ni kama vile anakuwa anakontroliwa, na wengine wanamchukulia mwanamme simple sana, kama vile hana hisia au hana mipaka. Lakini hichi ndicho kinachopelekea wao kuachwa. Yaani unakuta mwanamme anamwambia mke wake, mke wangu, mimi kitu hiki sipendi, naomba usifanye tafadhali. Anamwambia sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Kila siku anamwelekeza kitu hicho hicho. Labda mfano anamwambia mke wangu, usiwe unajipost status, mimi sipendi hicho kitu. Lakini kwa sababu wewe una kiburi, kwa sababu wewe hauna utii, kwa sababu wewe umekosa heshima, utakuwa unafanya kitu kile kile kila siku. Unaona kama kwani hii simu yake bando sio lake, simu sio yake, kila kitu changu mimi, halafu sijiposti, mbona kwa kama kupelekeshana huku? Unaendelea kufanya kitu kile kile, na mwisho wake hiyo tabia huwa inamchosha mwanamme. Hiyo tabia inampelekea kukukinai, licha kwamba wewe ni mzuri, licha kwamba wewe una shepu nzuri, licha kwamba wewe una mvuto ambao kila mwanamme angependa kuwa naye, lakini mwisho wa siku anaona isiwe kesi, wacha tu niachie. Yani ni bwana kujipa stress, yani ni bwana kugombana kwa kitu hicho hicho kila siku, kuambiana kitu hicho hicho kimoja, na unabaki unajiuliza, mbona mimi sijafanya kitu chochote? Mbona mimi nilikuwa namfanyia kila kitu, nilikuwa namfulia, namfanyia usafi, yani sina tatizo lolote kuhusiana na yeye. Kumbe tatizo lilikuwa kwenye hichi kitu kidogo tu ambacho wewe ulikuwa unakiona ni simple sana, ulikuwa unakidharau, lakini mwenzako yeye amekichukulia kwa uzito sana. Heshima ni kila kitu kwa mwanamume. Heshima ndio kitu pekee ambacho yoyote anakitaka hapa duniani. Hataki kitu chingine chochote kile, yeye ni heshima tu. Sasa mwanamke akikosa tabia hii ya heshima, akikosa heshima kwenye jinsi anavyomjibu mwanamume, akikosa heshima kwenye jinsi anavyomsikiliza mwanamume na jinsi anavyozingatia vitu vidogo vidogo, hapo ndipo mwanamume ataanza kujitoa polepole. Ukweli utabakia kuwa ni huu tu, mwanamume anahitaji kuheshimiwa, anahitaji kusikilizwa na anahitaji kuhisi kuwa unamjali. Sio kila kitu ni kubishana tu, sio kila kitu ni kushindana. Ukikosa heshima, hata uwe mzuri vipi, hata uwe mzuri kiasi gani, hautadumu kwenye mahusiano. Huo ndio ukweli. Sasa kama unahisi kuwa mrembo na kuwa na shepu kubwa ndio kutamfanya mwanamume asikuache, basi huwa unakosea sana. Jitahidi sana kuwekeza kwenye tabia hii ya heshima. Kuwa na heshima kwa jinsi unavyozungumza naye, kuwa na heshima kwa watu ambao wanamzunguka, kuwa na heshima kwenye kile ambacho anakwambia. Kama wanawake wazuri, kuna wanawake wazuri kuliko hata wewe. Mimi mwenyewe naamini kwamba hata wewe sometime unasema da, yule mwanamume wangu ilikuwa mpaka akanichagua mimi, mbona kwamba kuna wanawake wazuri sana huku nje. Naamini wewe mwenyewe unaona kama wanawake wenye shepu wapo ambao wamekuzidi.
Kila mtu yuko ambaye kuna mtu amemzidi zaidi. Kwa hiyo cha kufanya na ushauri wangu ni kwamba ekeza zaidi kwenye heshima. Jitahidi sana kuwa na heshima. Kizazi hichi cha 2000 kimekosa sana heshima. Kama huja subscribe, tafadhali bonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, like video hii, share video hii kwa rafiki yako mmoja apate kujifunza kitu, na tutaonana kwenye video inayofuata. Asante sana.